Basi nikasema kwa sababu ni utaratibu, insha Allah tajitahidi tufike tuswali hapa. Usiku tutakuwa na maulidi. Nimesikia tena kuna zafa eh? Nimesikia tena kuna zafa insha Allah, alafu ndo maulidi insha Allah. Yote katika mambo ya kheri ya kumtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtangaza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khutba imeshakiza na hasa tukiwa maeneo kama haya. La kwanza ni kuombea Mungu wasimamizi wa vituo hivi, kwa sababu hii ni kazi kubwa ya kulea vijana na kuwasomesha, kuwapa ilmu. Kama mlivyosikia hutuba inashakiza, ulimwengu umegubikwa na utofauti wa mambo kutokana na lugha inayotumika sasa hivi, utandawazi. Jambo lolote likiwa baya, likiwa zuri, likiwa ndilo, likiwa silo, kila mtu analisoma na analiona. Utapambanuaje kwamba huyu kavaa juba lake hapa, haya anayosema haya yana uhakika, ikiwa wewe hukusoma? Utapambanua vipi ukiona mtu na masuti yake na ghasia zake anakupa habari? Utapambanua vipi maneno yake ikiwa wewe mwenyewe hukusoma na hutaki kusoma? Kwa hiyo la kwanza, kwa sababu tuko hapa, Allah Allah, wanafunzi vijana, tusiupoteze wakati. Wakati huu ni mali sana, wakati huu ni mali sana, na watu tumekuwa wajinga kwa kiwango cha hali ya juu, ilmu inatoweka. Wiki iliyopita Sheikh Omar anapigia simu, anasema Shekhe, kuna mtu hapa anahoji kwa nini khatibu siku ya Ijumaa anashika fimbo au anashika gongo. Kaambia ndio dunia tuliyokuwa nayo, watu hawataki kusoma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuuliza Nabii Musa, wama tilka biyaminika ya Musa. Tuchukue kipande hiyo. Qala, anajibu Nabii Musa, hiya asaya, au sio? Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu anamuuliza Nabii Musa, Mwenyezi Mungu anafahamu, lakini anataka kujua huyu mtume wangu anauelewa wa kitu gani kwa hiki alichokishika. Kuna mafuhumu mengi sana, kwa sababu mwisho ile fimbo ilikuwa ni nyoka, lakini makusudio si fimbo. Kumbe mitume wameanza kutumia fimbo kwa sababu tofauti tofauti, na Mwenyezi Mungu ameeleza kwenye Qur'ani kupitia Nabii Musa. Lakini je, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam twaambiwa wakati anaanza kuhutubu alikuwa anasimama juu ya kigogo, na kigogo kile kilikuwa hakikuchongwa sawa sawa. Kigogo kwa lugha tunayofahamu ni mti wa duara. Sasa duara haina umakinifu wa kusimama. Kwa hiyo naye pia alikuwa na moja ya sababu katika sababu nyingi kushika ile fimbo ili asimame vizuri katika ile kigogo. Sasa alifanyalo mtume kwetu sisi ni nini? Pamoja na yeye alikuwa akisimama asimame sawa sawa, kwa hiyo ule unakuwa ni mguu wake wa tatu, kama tunavyoona mzee wetu Katunguni hapo anatumia fimbo, na wazee wengi wanatumia fimbo, lakini si wazee tu. Je, wachungaji wote mliokuwa nao hawa mikononi mwao kuna nini? Lazima kuwe na fimbo. Sasa kumbe ni sunna imetoka kwa mitume kule, lakini kama hatukusoma hata jambo dogo tu kama hili, tutalipambanua vipi? Yaani hiki ni kiwango cha ujinga tulichokuwa nacho, upambanuzi wa ujinga kama huu, na uko mwingi, uko mwingi. Hitima inafaa, kwani wewe hitima si jina tu, hii ni Qur'ani. Sasa hebu tuangalie mantiki ya Qur'ani ikoje, na mengi kama hayo ukiyatizama yanahitaji ilmu. Allah Allah, Kifua kidogo nakiona hata niswalisha ili na mimi nitabaruku msikiti huu kwamba niswalishe siku ya Ijumaa, lakini hata ile sauti yangu haiko vizuri sana, niwe radhi kwa hilo. Kwa hiyo ninachokihimiza tusome ili sisi wenyewe tuweze kupambanua kwamba kinachozungumzwa hiki usahihi wake ni kipi, ukweli wake ni upi, kwa sababu mitandao imeshaharibu mambo mengi sana. Mitandao imeharibu mambo mengi sana. Lakini alhamdulillah, nilikwenda Tunduru siku ya Ijumaa kama hii, sema mimi kwa sababu huu msikiti tutakao swali Ijumaa utakuwa ni msikiti wa Shadhili, haujakwisha. Kwa hiyo leo tunataka tuonyeshe utaratibu wa swala ya Ijumaa ya Shadhili inavyokuwa, na si Shadhili ndio Uislamu. Hivi pale Tunduru kuna wachimba madini wengi sana. Kama kuna baadhi yenu mmewahi kwenda katika mji wa Tunduru, karibu majumba yote ni ofisi za madini katika mji wa Tunduru, ofisi za madini. Ofisi zile zinamilikiwa na watu mbalimbali. Watu wametoka Malaysia, watu wametoka Indonesia, watu wametoka India, miongoni mwao ni Waislamu. Na hili nitakalolizungumza na msikiti huu limetokea katika ufunguzi wa Ijumaa ya kwanza, likatokea katika msikiti huu. Basi tulichofanya nini? Kilichofanyika, khatibu alianza kuifasiri khutba itakayosomwa juu ya mimbar kwa lugha ya Kiswahili ambayo kila mmoja wetu anaielewa. Kwa hiyo khutba ilifasiriwa kwa lugha ya Kiswahili, kisha pakahutubiwa khutba ile ile kwa Kiarabu, tukaswali Ijumaa imekwisha. Wale wa Indonesia na watu wa Malaysia wakauliza, imekuwaje leo ndo kwanza tumeswali Ijumaa, siku zote tunaswali adhuhuri tu. Na neno hilo lilikuja katika msikiti, nikasema kwa miaka mingi sijaswali Ijumaa. Sheikh Omar shahidi huyo. Mimi nikastuka, utu uzima huu katika mji wa Dodoma Ijumaa ziko, anasema hii ndo anaswali Ijumaa. Basi kuna jambo ambalo pale linafaa wenye akili kufahamu. Kuna jambo ambalo wenye akili linafaa kufahamu. Kiswahili ni lugha yetu wote, ahlan wa sahlan, na inafasiriwa. Sasa wewe hujui, alhamdulillah hukusoma, lakini unataka kujua tafsiri ya khutba, ima kabla ya Ijumaa itafasiriwa au baada ya Ijumaa itafasiriwa, na hali kadhalika kama kuna maneno ya mji yanayotaka kusemwa yatazungumzwa baada ya hapo. Wasaa uko mkubwa tu, lakini kiwango kile ninachosema cha ujinga, hatuwezi kuyaondoa mambo haya ndugu zangu, kama hatukusoma na kushikamana na wenye.